Mtazamaji, ni baadhi tu ya semi ambazo zimekuwa zikitolewa na baadhi ya viongozi kutoka pande zote tu mwa taifa letu hili la Kenya. Tunarejea tena hapa ili tuendelee na mjadala wetu kidogo, lakini kabla ya kuendelea, kwanza na wageni wengine ambao wamejiunga nasi hivi sasa. Niko na Ken Njiru kutoka Ungwana Initiative. Asante sana kwa kuweza kufika. Robert Alai tulikuwa naye jana, asante sana kwa kurejea. Vile vile tuko na mbunge kutoka Suna ya Mashariki, si mwingine bali ni Junet Mohamed, shukran sana. Na niko na ndugu Saha ambaye ni kiongozi kutoka sehemu ya Mijikenda pia. Asanteni nyote kwa kuweza kufika, lakini nitaanza na ndugu Ken. Semi zile ambazo umezisikia kutoka kwa wanasiasa mbalimbali, hisia zako ni zipi wakati unaposikia maneno kama yale, matamshi kama yale?
Kwanza mimi kwa ile lugha yangu nimezoea ya ungwana na ushenzi, most of those pronouncements bow down ushenzi. And in my mind, I am clear that the reason why this hate speech happens is because of lack of ideology. In fact, I call it ideological bankruptcy. And so when there's ideological bankruptcy, then the leaders tend to take us to the lowest common denominator. Hawana, they've not thought through what type of economic structure, how we are going to organize ourselves socially, and how we're going to organize ourselves. Politically, we've been trying to talk about it through the constitution, but there are so many other things that are missing. And so because they don't have systematic thoughts, then the basic thing that they do is take us to the basic lowest denominator, which we call the tribe. Yeah? And so from that perspective, then, it becomes very easy to mobilize people. And I want to kumkosoa kidogo rafiki yangu Njiru. Yes, the people may be that way, but leaders have a fundamental duty to take people to another place. Otherwise, why are they leaders? You cannot take the same position as the people and call yourself a leader. And more so when we're talking about third world countries that need to be taken even to space, as it were. And so we need a leadership that fundamentally understands that with the new constitution, we also need to reboot. We need to reboot the minds, the spirits, the way we do things for people. And that's why I say that if we continue the same ushenzi way of doing things, then we are going to go down.
Tutarudi baadaye, tutakuja kusikia kutoka kwa hisia za Wakenya ambao wako hapa pia kuhusiana na semi ambazo zimeweza kuchangishwa kutoka kwa viongozi mbalimbali, lakini kwanza wacha turudi studio tupate matangazo kidogo, alafu tuje tuendelee na mjadala wetu.